Okay, niko live on live na the producer mwenyewe Masanja number one. Nataka uniambie Masanja, kwa upande wako wewe kama unaionaje game ya gospel music sasa hivi inapokwenda?
Gospel music inakwenda vizuri sana, hasa ukizingatia kwamba sasa hivi watu wanafanya mziki kwa kuzingatia viwango. Wanafanya mziki kwa kuangalia kwamba wanafanya mziki kwa kuangalia quality. Yaani Watanzania sasa hivi wanataka sisi maproducer tutoe kazi zenye quality nzuri. Kwa naweza nikasema kwamba mziki unakwenda vizuri kwa sababu wale wanaofanya mziki pia wanatambua nini wanachokifanya. Kwa hiyo tunajikuta tunapanda viwango hadi viwango kila siku kwa sababu wahitaji wa mziki na hata wasikilizaji wa mziki sasa wameanza kutambua nini maana ya mziki, nini maana ya quality, nini maana ya uimbaji. Kwa wanatambua kwamba hata mwimbaji akiimba vibaya, wasikilizaji wanajua mwimbaji kafanya vibaya. Kwa hiyo wanaweza wakakosoa na inatusaidia. Kwa hiyo mziki wa gospel unapanda, unapanda sana.
Okay. Kuna swala la waimbaji kuibiana nyimbo, waimbaji wa gospel. Wewe kama producer ambaye umefanya kazi nyingi za waimbaji na umekutana na waimbaji mbalimbali na unakutana nao kila siku, hili unalizungumziaje? Hauoni linahatarisha mziki wetu kufa zaidi?
Sana, linahatarisha sana kwa sababu tuna creativity inakwisha. Hapo shida ni creativity, na shida nyingine pia ni kutokuwa na maelewano kati ya mtu na mtu, kukomoana. Lakini nadhani kukua kimuziki, kutokuwa na uwezo wa kubuni vitu vipya siku hadi siku ndo vinasababisha. Si swala zuri, na katika gospel ninasema kwamba ni kutokuwa kiroho. Mtu ambaye hajakuwa kiroho anaingia katika mziki wa gospel, anaweza akafanya vitu vingi. Unajua ukiwa na Mungu, ukiingia kwenye gospel, ukisha kabla hata hujafanya kazi, automatic vitu huwa vinajipa vyenyewe. Unajikuta una wimbo unakuja tu wenyewe vizuri, unajikuta unatunga wimbo vizuri. Lakini kwenye gospel ukiingia kwa kubahatisha bahatisha tu eti unataka hela, ndo haya mambo ya kuiba nyimbo, unaenda una rekodi shooting, unaangalia tu wapi pa kijani, una shoot video afu unamkomoa ule mwenye wimbo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sababu kubwa ni kutokuwa kiroho, na pili kutokuwa wabunifu, creativity. Vichwa vyetu hatuvishughulishi, tunataka tu mteremko. Ndio shida yetu wa Tanzania.
Okay. Unatoa ushauri gani kwa waimbaji ambao wanachipukia sasa hivi wa gospel?
Waimbaji ambao wanachipukia, kuna mtu mmoja maarufu wa gospel anasema kwamba ili ujenge gorofa refu ni lazima uchimbe msingi. And the way unavyozidi kwenda juu ndivyo unavyopaswa kwenda chini zaidi. Jishushe. Hiyo ndio kitu pekee ambacho unaweza kukifanya mwimbaji wa gospel unayechipukia sasa hivi, na kushauri jishushe. Ukishajishusha, Mungu yeye ndo atakaye kuinua. Mtegemee Mungu zaidi, sikiliza wenzako wanafanya nini, usijione kwamba wewe unajua tunaweza ku create bila kusikiliza aliyekuzidi kafanya nini. Sikiliza kazi za watu, sikiliza waimbaji, tafuta role model ambao unamweka kama ni mtu wa kukuinspire katika music yako, mtu ambaye unaiga mfano wake wa mafanikio. Sio uige nyimbo, uige mfano wa mafanikio. Unaona, hiyo itakusababisha ufike mbali sana. Jishushe chini, Mungu atakuinua tu.